Bingwa, tutakubomoa tu. Eti oh, tuna mchezo mgumu wa uwakilishi wa kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho utaenda bila kuwa bingwa wa ligi ya ndani au kushika nafasi za juu, kama wanachukulia ligi ya kawaida. Alafu usiangalie ligi yetu. Ligi yetu inabebwa na mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba. Kama utauchukulia mchezo wa kawaida, basi ligi yetu itakuwa haina maana. Haitakuwa na maana. Tuzungumze kama Watanzania wote hapa. Tusiongee kindindi kanjibai sio kafanyaje, tuongee mpira kibongo bongo kwamba ligi yetu ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Na dabi yetu
Yeye ameshatoa statement yake kwamba refari akiwa hana imani sana na refari Arajiga.
si wamezoea marefa wa mchongo. Wewe unafikiri yule mzee kazoea marefa gani? Kazoea marefari wake wale, akienda Tabora anakutana nao, anamalizana. Arajiga akifikiria kufanya matukio, wewe refa aloenda akatoa kadi nyekundu ikafutwa yule refa yule. Kwenye akili yako yani kabisa yule anamtaka yule refa, yani yule ndo maana atoa kadi nyekundu za kufutwa. Yule alienda kuchezesha mechi ya Mungu akatoa penalti tatu. Kwenye mpira wetu wa Tanzania tangu ligi imeanzishwa mwaka 1600 huko hatujawahi kuona mechi na penalti tatu, red zinatoka penalti tatu kwenye mchezo wa ligi kuu. Hatujawahi kuona huo mchezo. Yaani sisi wa Tanzania na ustaarabu wetu wote na shehe, na nisikilize Isaya Dede.
Kwa hata zikipatikana zisitolewe.
Dede, hii Tanzania sio Uingereza wala sio Ujerumani. Watanzania ni watu wakarimu na upendo na amani. Sisi amani yetu ipo hadi kwenye pichi. Tunapocheza mpira sisi, huwezi ukakuta mchezo mmoja wa Tanzania una red card 4, kwa sababu sisi tunaamini kwenye upendo na fair play. Huwezi ukakuta mtu anafanya madhambi mara tatu ya kutoa penalty. Hakuna hayo mambo. Na ndio maana tangu nchi hii imeanzishwa penalty tatu zimetoka kwenye mchezo mmoja wa Makolo wa juzi. Tangu nchi hii imeumbwa kuchezwa mpira haijawahi kutokea. Hatuna rafu za namna hiyo wa Tanzania. Hatuna matukio ya ovyo ya namna hiyo. Yule refa aliamua kuchezesha mpira kamkumbe kamkumbe akawabeba beba mbeleko mbeleko. Ndio maana siku akisikia Arajiga anachezesha, Arajiga sikachezesha mechi ya Simba na nani na Azam. Si umeona mechi ile pale alivyochezesha? Wamefunga goli lao, refa kaitakati. Limepigwa goli, refa kaitakati. Ana mbwembwe, ana nini? Ana dakika zimeongezwa 6, zinachezwa 6. Ana muda wa kuchezesha dakika 6 mpaka 100. Eti umprovoke kwamba wewe umprovoke Arajiga kwamba eti achezeshe dakika 100. Makolo amezoea marefa hao, zikiongezwa 3 achezesha 100. Huo mpira haupo. Sasa nimwambie mzee wangu Azim Dewji, huu mchezo umeutaka mwenyewe kuushabikia wa mpira wa miguu na umetaka kucheza na Yanga, ndo mtani wako. Jiandae kukalia chuma. Jiandae mzee wangu. Hii mechi si hatujaichukulia kitoto, hii mechi ni kubwa.
Fulu mziki, fulu mkoko
Full mziki. Yaani kama unasikia kuna safu ya ushambuliaji bora nchini Tanzania kwenye ligi yetu msimu huu, hiyo safu ni ya Yanga.
inaanza.
Yaani hiyo safu ya kwanza kabisa unaosikia ina hukumu watu, unafunga watu 6 5 8, unaosikia sikia. Inawezekana unasikia hujakutana huo mziki ambao umeingia full mkoko, utakutana nao. Inawezekana ulimlaumu Ken Gold, inawezekana ulimlaumu sijui KMC.
Mara nyingi inakuwaga GSM nini, watu wanataka kuona mbele na mnyama, itakuwaje?
Shekhe yeye anazungumzia karibu si JSM, wewe Simba umecheza na mechi zako zote kwenye ligi nzima ufungwa na Yanga. Kakulipa? Kakulipa? Ligi nzima Ikolo kafungwa na nani? Nyinyi hapo waandishi wa habari si mnajua?
Bahati mbaya.
Bahati mbaya, Bahati mbaya itakuta tena. Si ndio tunakutana kesho kutwa. Oya, yani oya. Msije oya, yani hii mechi ujue nyinyi Makolo.
Kumbe mmedhamiria, mmechukia.
Oya. Kama kuna watu wamechafuka, ndio maana nawaambia safu bora ya ushambuliaji iko Yanga. Kuna Clement Mzize, kuna Prince Mpumelelo Dube, kuna Pacome Zouzoua, kuna Shekhe, nakutajia magoli kwanza.
Kuna Kennedy Musonda.
Zingatia hii migoli iliyofungwa katika ile idara ya ushambuliaji ya Yanga tu.
Okay.
Max Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki. Azizi goli 5, Max Nzengeli goli 7, Pacome Zouzoua goli 8, Mzize goli 10, Dube goli 10. Na hapo kuna miasisti kibao imetembea katika hizo safu za ushambuliaji.
Hata kule nao kwao si wanazo na watisha, wakati na wenyewe wanazo.
Nitajie watano wenye goli nyingi kuzidi hiyo.
Wanadese Mukwala. Wanadese Mukwala, wana Ateba, wana Jean Charles Ahoua.
Ana goli 8, ana goli 8, ana goli 9, ana goli 10, 9 naye ana goli 9.
Si ndio safu yao ya mbele? Si ndio safu yao ya mbele?
Sasa sisi tuna goli zaidi ya 30 katika watu watano wa juu.
Alafu na kuna
Na hapo kuna miasisti ya kutosha. Kudadadeki mnakutana na safu ya ushambuliaji iliyo bora. Kwanza wewe ngoja nikwambie Farahani ndugu yangu. Kama wewe ulikuwa unawaza Elie Mpanzu kukabwa na Israeli Patrick Mwenda, umekosea. Wewe ulitakiwa uwaze kwamba Elie Mpanzu ndo anatakiwa kumkaba Israeli Patrick Mwenda.
mashabiki wa Simba wanasema
Mashambulizi atakayopelekwa hapo, kwa sababu huo upande kwanza una Pacome, Beki wako Shomari Kapombe umri umeenda.
Mwenda atatapika dagaa.
Yaani jandeni kisaikolojia, msije mkalaumiana mkatafuta mchawi. Mchawi mtafuteni kabisa kwenye umri. Wewe una mzee Shomari Kapombe, una mzee Shabalala. Ukumbuke winga wetu Maxi Mpia Nzengeli, winga wetu Pacome Zouzoua. Tunakupelekea moto. Hapo tunaleta moto tu. Fullback Shadrack Isaka Boka Medei Medei mwendo boda boda boxer inasubiri. Air Tanzania inasubiri hapo, mwendo wake sio mchezo. Oa, unaelewa? Hiyo Mwanza sijui tudaa masaa matatu. Shadrack Isaka Boka Mwanza tudaa dakika 45 kashafika.
Medei Medei yuko juu juu, ana mkandaji ujue, ana Kibu ujue.
Nakwambia tena huyo Kibu mpira hajui, tactically kabisa.
Kibu ndo mechi zake hizo.
Mara yake ya mwisho yenyewe kufunga goli ana miaka 6, miaka miwili anacheza ligi hajafunga goli. Miaka miwili anacheza ligi kwa ana goli. Hiyo mimi nakupa sasa. Unashambuliwa na Max Nzengeli, unashambuliwa na Pacome Zouzoua. Ukumbuke fullback Isaka Boka Medei Medei, fullback ulimletea uchawi ukamletea na shiriki nyingi nyingi, fullback Israel Patrick Mwenda. Hapo eneo la juu sasa. Una Mzize, una Dube, una bwana harusi bwa Shemeji Stefano Aziz Ki Magician mzee wa kupiga pasi kwenye barabara.
Mama mama mama. Hiyo dakika 20 mtu anaomba maji ya kunawa.
Hiyo barabara wewe unaweza usione kama ndege tu inatembea. Hiyo mipira ya Azizi. Unajua ndege linavyotembea? Ndege linatembea lakini rodi uioni, matawi yaoni, tuta ulioni. Lakini ukiwa ndani ya ndege utasikia tu ndege imepanda tuta. Imepandia wapi utajiuliza wewe.
Utasema wewe.
Lakini ndege inaondoka inaondoka mpaka inafika maeneo barabara uioni, lakini mataa yapo na trafiki anamsimamisha pilot. Oya vipi, una leseni hapo? Anatoa dereva nani ndege, pilot anatoa hapo leseni yake kwa trafiki juu kwa angani.
Pasi za Azizi hizo.
Sasa watu pasi za Aziz Ki magician bwana harusi, afu anacheza kawaida tu. Hapo kashamwahidi Mavunde, oya mwanangu na zawadi yako. Na huyo akiahidi hajawahi huyo hana baya. Huyo hana baya.
Akiahidi lazima atekeleze.
Huyo akiahidi anatekeleza.
Akiahidi naoa Mobeto kaoa.
Na hii hapa nakupa mimi mwanangu Dube Prince Mpumelelo. Kama mlikuwa mjui, Dube kaniahidi goli. Mimi God Yanga, kaniambia mwanangu God Yanga, dabi hii nikifunga goli ni kwa ajili yako. Prince Mpumelelo Dube mwanangu, nimeitoa official, nalisubiri zawadi yangu, naisubiri.
Sio ndo umemchongea kwa sababu kule anakutana na mtoto mdogo mwenye umri
Nakwambiaje? Mabeki maboko yale. Yaani kama kuna beki mbovu kwenye hii ligi ni beki ya Simba.
na Blaza Kiamsa.
Isaya Chemaloni Fondo ndo beki anayeongoza kwa kutoa maboko kwenye ligi kuu Tanzania.
Chemaloni na Blaza Kiamsa.
Nitajie mwingine ambaye katoa maboko mengi kumzidi Chemaloni Fondo. Kutoa maboko, yani mali anayo, anatetemeka miguu, ngenge. Chemaloni Fondo anatetemeka miguu mwenye mali ana mguu. Huyo beki, pelekea moto Mzize mwanangu, pige presi. Yule ukimpigia presi mwenyewe anatetemeka, anaiacha pale unaweka. Kama kuna kipa mbovu basi ni yule pale Pini Pini Kamara. Ukitungua tu imo, ukitungua mitatami, ukitungua hata mitami.
Clean sheet 15.
Sasa hiyo mimi sinakwambia, kwani hizo kishi 15 kwa sababu Diarra hajacheza michezo minne? Au hujui kama kamzidi Diarra michezo minne? Diarra 11 lakini yule pale kamzidi michezo minne. Diarra kama angedaka ile michezo minne alikuwa majeruhi, sasa hizi wako sawa. Kama kuna golikipa karuhusu magoli ya ujinga, ya uzembe kwenye hii ligi, ni Pini Pini Kamara. Shekhe Chama anapiga nje anarudisha ndani na atairudisha tena. Unamjua mambo ya Lusaka? Nyie ujue hivi dabi nyinyi mmeifikiria mara mbili kwamba Yanga wana Chama, Yanga wana Azizi, Yanga wana Pacome, Yanga wana Prince Mpumelelo Dube, Yanga wana Clement Mzize. Hivi mshafikiria wakati mnaipamba pamba timu yenu, ushawaza kwamba Yanga wana Maxi Mpia Nzengeli kapona mzima kabisa yani?
Kwa watu kwa kuruga.
Yaani umewaza Yanga wana Dickson Job Big
Kwa kikosi, ngoja, kwa kikosi.